Unaangalia SUA TV.
Kwa jina naitwa Alex Kibaraza, ni mtafiti na mkaguzi wa mbegu. Leo tuko hapa Morogoro Savoy kuwafundisha wakulima ambao pia ni wazalishaji wa miche ya matunda na miti. Kwa kushirikiana na SAGCOT tuna wakulima kutoka mkoa wa Dodoma, Iringa, Njombe na hapa Morogoro. Lengo kubwa ya mafunzo ni kuwafundisha wakulima kwenye kanuni mpya za uzalishaji wa hizo miche ya miti na matunda, ili kuwawezesha wakulima wa miche wa hizi miche kupata miche zilizo bora. Hivyo katika training hii ya siku tatu ambayo wakulima watafundishwa jinsi ya kuzalisha na kuwaonyesha na kuwafundisha viwango vipya ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kulinda hao wazalishaji, lakini pia kulinda wale wakulima ambao wanaenda kulima hizo miche. Kwa hiyo katika training hii, katika mafunzo haya, hao wakulima kwa hizi siku tatu ambazo tutakuwepo hapa, tutahakikisha tunawafundisha hizo aina 13 za mazao ambayo tayari yako kwenye hii sheria ya miche ya matunda na miti. Hivyo wakulima watakapokuwepo hapa, tutaweza kuwa train na wao kuelewa ni namna gani wataweza kufanya biashara yao ya uzalishaji wa hizi miche, ili mwisho wa siku waweze kupata miche, ili mwisho wa siku waweze kuzalisha miche ambayo ina viwango vile vinavyokubalika, na hivyo kuinua uchumi wa wakulima na pia wazalishaji katika sekta hii ya kilimo cha miche ya matunda na miti.
Sawa, mafunzo haya yataenda mnaona wapi ambapo wakulima hao wanaweza kafaidika?
Wakulima watafaidika kwa namna kuu mbili. Kwanza, wanapata elimu jinsi ya kuzalisha miche iliyo bora, lakini pili, wanafundishwa ni jinsi gani wataweza kuzalisha miche iliyo bora ili kuweza kulifikia soko ambalo sasa hivi limeibukia kwenye kilimo hiki cha miche ya matunda. Wito wangu kwa wakulima hawa na wazalishaji, hasa leo tunao wazalishaji wa hizo miche ya matunda, wito wangu kwao ni kwamba wafuatilie mafunzo haya vizuri, waweze kuelewa, kwa sababu mwisho wa siku baada ya mafunzo tutawapa vyeti kwamba wamekidhi viwango vya kuweza kuzalisha hiyo miche, lakini pia tutawasajili. Baada ya kuwasajili sasa wataanza kufuatiliwa kuhakikisha kwamba ile miche wanaozalisha ni ile yenye viwango vinavyokubalika. Hivyo wasipozingatia sasa, itakuwa ni changamoto wao kuanza kufikia yale malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata miche kila mzalishaji anazalisha miche ambayo inakubalika na ina viwango bora.
Kwa majina naitwa Paul Miovela, ni mkurugenzi wa kampuni ya Envibright ambao tunajihusisha na masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Iringa, halmashauri ya manispaa ya Iringa pale. Na moja ya kubwa ambazo tunazifanya ni uoteshaji wa miche ya matunda mbalimbali na kuweza kuigawa kwenye jamii na kwa kuiuza, lakini na mengine tumekuwa tukipanda bure kwa lengo la kutunza mazingira. Binafsi katika haya mafunzo ambayo yatachukua siku 3, kwanza nipende sana kuwapongeza na kuwashukuru waandaaji kwa sababu kwetu imekuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu moja kwa moja inakwenda kuongeza thamani kwenye zile kazi ambazo tunazifanya. Kwa mfano, kupata usajili kutoka kwa watu wa TOSCI ni jambo muhimu sana, linaongeza thamani na imani kwa wakulima mbalimbali wa miti ambao wanaweza kuhitaji au wanaweza kutaka kununua miti hiyo kwetu na kuifanya kibiashara zaidi, kwa sababu imezoeleka mara nyingi watu wamekuwa wanauziwa miche ya miti tofauti na mahitaji yao. Unakuta mtu anataka miti ya parachichi aina ya hasi, ikiwa midogo ni ngumu sana kuitambua, lakini baada ya miaka 3 mtu ndo anagundua kwamba hii miti hakupewa aina ya hasi, hivyo basi nampelekea yule mtu weza kula hasara na mambo mengine ambayo yanafanana kama hayo. Kwa hiyo naamini kupitia hii, maana yake tunakwenda kutambulika rasmi kama wazalishaji wa miche, na baadaye itajenga imani kwa wakulima na itaweza kuwasaidia kufikia malengo yao, na pia itasaidia katika mambo mengi sana kiuchumi binafsi kama makampuni, lakini hata kwa wakulima pia wataweza kunufaika, kwa sababu tunaamini kwamba Itakuwa thamani imeongezeka. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru SAGCOT ambao ndio wadhamini wakubwa wa hii shughuli siku ya leo, kwa sababu ukiangalia wengi tuliokuja kushiriki katika haya mafunzo siku ya leo ni wajasiriamali wale wadogo wadogo wa uzalishaji wa miche, kwa sababu kwanza wamepata mafunzo, lakini pili wameweza kusaidiwa kulipiwa zile gharama ambazo nafikiri wasingeweza kuafford au wasingechukulia umaanani wa kuweza kufikiri kwamba wanatakiwa kushiriki mafunzo ya namna hii, lakini kuingia kwenye mfumo wa namna hii. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana kwa sababu imekuwa ni jambo muhimu sana. Yakiendelea hivi na maeneo mbalimbali, basi tutajenga jamii ambayo ina ukweli katika masuala mazima ya kilimo cha miti na mboga mboga, viungo pamoja na matunda.
Kwa majina naitwa Praxeda Melchiori, nimetokea Morogoro, wilaya ya Kilosa, katika kata ya Rudewa. Ni mkulima na mzalishaji wa miche ya mboga mboga, lakini pia nategemea kuzalisha pia miche ya miti na matunda. Nina kampuni yangu binafsi inaitwa Migeto Agribusiness Company ambayo pia itakuja kujihusisha na uzalishaji wa miche ya miti na matunda.
Sawa, mafunzo ambayo umeyapata unadhani ambayo umeanza kuyapata yanaenda kuongeza nini sasa kwenye kilimo kwa upande wako?
Yaani kwanza ni washukuru TOSCI pia kupitia SAGCOT wameweza kuona umuhimu wa kuleta haya mafunzo kwetu sisi, kwa sababu kwa mfano mimi ambaye ninayetegemea kwenda kuanzisha programu ya kuzalisha miche ya miti ya matunda ambacho ndo haya mafunzo yamelenga kabisa. Kwa hiyo nilichoenda kujifunza hapa kwa kiasi kikubwa nimejifunza namna ya kuweza kujua taratibu za kufuata ili niweze kuzalisha hii miche katika hali ya uhalali na kuwaweza kuwafikia wateja. Na pia na ni miche gani na ni namna gani naweza kuizalisha katika taratibu ambazo ziko chini ya utaratibu wa TOSCI, kwa sababu ndo taasisi inayoshughulikia udhibiti na usimamizi wa hii miche. Kwa kiasi kikubwa sana, kitu kikubwa ambacho wanaweza wakazingatia. Tunajua kwamba katika vile tunavyozalisha hii miche, kuna ambao wanazalisha tu bila utaratibu wowote. Wanapata tenda kubwa, wanazalisha hii miche, wanaipeleka kwa wahusika. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea haiwi sawa na vile mteja anavyotaka. Kwa hiyo ni vyema wakafuata ule utaratibu, wakaanza angalau zile hatua za awali za namna ya kujua kuzalisha ile miche, halafu kinachofuata pia wafuate ule utaratibu kama vile leo tulivyopata mafunzo kupitia TOSCI.